Bana, mambo vipi mwananzengo kokote ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania? Tuwajue challenge leo ndani ya viunga vya Bahi Road. Niko Bahi Road hapa, moja kati ya sehemu ambazo zina mchanganyiko kama unavyoona hivi. Magari ni mengi nini. Lakini elimu yangu leo nimekitembelea chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma, kinaitwa Domeco, Dodoma Media College, kuja kupiga nao story moja mbili tatu kwenye swala zima la kuchemshana ubongo. Sasa leo nimekuja na neno ambalo watu wengi mnalitumia lakini huenda ukawa hujui maana yake ni nini. Nimekuja na neno DM. Wewe kwa upande wako unaelewa nini ukisikia neno DM? Na au ile mtu bwana nakufuata DM au kirefu cha DM ni nini? Hii hapa ni Tuwajue Challenge ya FGA TV. Nitakuwa na extra question ambao utaenda kuifahamu humo ndani. Niko na Apostle Master, mimi ni HSD Official Designer Mwafrika, Toto la Anti, moja kati ya watu ambao naendelea kukufanya unaendelea kuelewa maana ya maneno tofauti tofauti. Tuende tukawakanyagie Dodoma Media College wana nini leo? Chao. Nataka nikuulize swali hapa. Kweli utaweza?
Nitaweza.
Kweli?
Nitajaribu.
Sawa, wanachuo tunasifika kwa kuwa na akili sana.
Kabisa.
Kweli uongo?
Kweli.
Sawa, mimi natamani uniambie tangu uzaliwe mpaka sasa hivi zimezalishwa 500 ngapi?
Tangu nizaliwe mpaka sasa hivi 502.
Ipi na ipi?
500 ya noti na 500 ya shilingi.
Kweli?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Mbili.
Ndio.
Nikukumbushe?
Ehe.
Wewe unazungumzia 500 ipi na ipi?
Nazungumzia 500 ya noti ambayo nimeikuta mimi nikizaliwa.
Ambayo ilikuwa na nini? Simbo zake kama mbili hivi.
Simbo zake sizikumbuki. Ila najua 500 ya noti nilikuta. The way ninavyoendelea kuishi nikakuta 500 ya shilingi.
Sawa, mambo
Poa.
mzima.
Mzima.
Unaitwa
Naitwa Mwajuma Amani.
Mwajuma Amani. Amani ipo kama amani yako. Kweli?
Kabisa imetawala.
Haina noma. Nipe kirefu cha neno DM.
Nimesahau.
Ukisikia mimi ngoja nitakucheki DM, wewe unaelewa nini?
Yaani naelewaga tu hivyo ninakucheki DM, yaani kama nitakutafuta ninavyoelewa.
Okay. Na wewe zimezalishwa 500 ngapi?
502.
Mbili.
Ya sarafu na noti.
Kweli? Sawa, 2000 na ngapi hiyo?
Da hiyo tangia ni utawala sijui tangia Mwalimu Nyerere hiyo 500 ya noti ipo.
Okay. Hiyo ya noti tangu Mwalimu Nyerere. Sawa, niwakumbushe. Sawa, 500 zilikuwa, nitawakumbusha.
Sawa.
Sawa eh? Haina noma, tunaendelea, niwakumbushe. Sawa, 500, 500, 500 zilikuwa ni tatu.
Ipi na ipi?
Kuna 500 ya nyati kama mnakumbuka, kuna 500 ile ya Karume ambayo ilikuwa ya noti, na kuna 500 kweli 2001 ulikuwa hujazaliwa?
Nilikuwa sijazaliwa. Hiyo 500 ya kwanza nilikuwa sijazaliwa.
Hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo. Kama kawaida bwana, tunaendelea tuwajue challenge hapa. Halo.
Mimi naumwa.
Mambo mzima.
Safi.
Mimi nataka tu nikusalimie.
Mimi naumwa.
Unaitwa Latifa.
Naitwa Latifa.
Okay, sawa. Nimekutana na Latifa hapa. Nikupe siri. Latifa ni makamu wa rais wa hiki chuo ambacho leo tumekanyaga hapa. Si ndio hivyo? Sawa, mimi nilikuwa nataka nikusalimie tu.
Asante.
Haina noma. Tunaendelea na tuwajue challenge. Kama kaa.
Kama kawa.
Unyama?
Unyama.
Uko poa?
Niko good.
Sogelea kidogo kule. So unajua ile uonekane vizuri. Unaitwa nani?
Wananiita Janet.
Janeti. Uko poa?
Niko good.
Kabisa?
Kabisa.
Sawa, naomba nikuulize swali.
Ya, uliza.
Sawa. Ukisikia neno direct message, unaelewa nini?
Direct message. Ni message iliyotumwa direct kwa mtu, yani yule. Kwa mfano mimi nilikuwa nataka nikutumia labda wewe message. Yani sijakosea, sijafanya, nimetuma direct kwako.
Okay.
Kwa mfano nina kitu cha kukwambia, nimekwambia direct wewe, sijapitia.
Kwa hiyo mtu akisema bwana mimi nakucheki hapo na direct message.
Sio kucheki ndio hivyo kwa direct message. Yaani kwa mfano nimeelewa kwa jinsi ya kutuma labda message.
Okay.
Hivyo.
Sawa. Bwana nilikuwa na Janeti hapa, tumekula good time naye. Niko mimi nataka nizunguke na hiki kimbweta chote hapa. Apostle wewe ndo utanikadiria, si ndio? Ni aje?
Safi.
Kama kawaida.
Ndio.
Chungulia kideo pale. Unaitwa nani?
Naitwa Suzy.
Suzy.
Suzy Alex.
Suzana Alex. Bwana mimi nimefurahi kukuona kwanza.
Na mimi na fly pia.
Kwema?
Kwema.
Uko poa? Sawa. Nikukadirie au nikuulize au nikusalimie?
Utakavyoona.
Sawa. DM maana yake nini?
Kwa upande wangu ninavyoelewa, DM ni direct message, message ambazo zinakuwa zinatumwa kwenye social medias. Mtu anakutumia message, anakufuata moja kwa moja wewe binafsi, sio kwenye comment section. Kwa hiyo anavyokufuata pale anakutumia ile message direct to you, sio kwenye umma.
Kwa hiyo hata kama nikikutumia message kawaida normal text sio DM hiyo?
Sasa normal text tayari unayo namba yangu. DM mara nyingi mtu hana namba ya huyo mtu, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kumpata. So njia atakayoitumia ni kumDM.
Haina noma. Wewe unahisi nini mwananzengo au Mwafrika au mwanasta ambaye unatuangalia sasa hivi kupitia FGA TV, tuwajue challenge hii hapa. Wewe DM kwa upande wako unaelewa nini ukisikia neno DM au direct message? Kwa upande wako wewe ni private, mtu anakufuata hana namba yako kama alivyosema dada Susan hapa, au ni vipi? Au wewe maelekezo yako ni yapi? Hii hapa ni Tuwajue Challenge FGA TV, niko na Apostle Mwamba au Apostle Master, mmoja kati ya watu ambao wananifanya naendelea kung'ara kabisa kwenye kideo chako pap.